Jue ili hapa Tanzania biashara yako iwe kubwa, ujulikane, basi mzungumzie msanii Harmonize, na sio kumzungumzia, mtukane. Mtukane basi utazungumziwa. Wejiulize kwa nini Mwakinyo hajamchagua Rayvanny, hajamchagua Diamond, hajamchagua Alikiba, amemchagua msanii Harmonize. Anajua kwa sababu msanii Harmonize ni kiki hapa town, ni trending. Ili utrendi lazima umzungumzie msanii Harmonize kwa njia mbaya, na kama alivyofanya kweli, alimtukana kule gym na kweli msanii Harmonize akataka kumchapa. Sasa mmoja kati ya bondia ambaye sasa anazungumziwa ni Mwakinyo, na ni sababu ya jina la msanii Harmonize. Harmonize ni kiki. Kwa hiyo Harmonize inapokuja swala la kula, basi huwa anatoa nafasi wengine wapate chakula kupitia jina lake, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya brandi kubwa hapa Tanzania, na wengine wanaitumia brandi hiyo kupata chakula cha kila siku. Ndio maana Mwakinyo ameamua kumzungumzia vibaya msanii Harmonize.